Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Mstari wa 22 anasema, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo baada ya kusoma pale tukaona ya kwamba hiki ni kipengele ambacho kisipotiliwa maanani au kisipotiliwa maanani au kisipoangaliwa kwa umakini, utapata tafsiri mbovu imetokana mahali pale. Maanake wengi wataishia kusema ya kwamba usipokaa sawa sawa ndani ya Yesu au ukayarudia machafu yale ya kwanza, utakuwa umepoteza wokovu na hali yako ya kwanza au hali yako ile ya mwisho itakuwa mbaya kuliko hali uliyokuwa nayo hapo awali kabla ya kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini tukisoma kwa umakini, ambapo tunaenda kusoma na kuchambua leo, tutapata mwandishi hakuwa anazungumza hivyo. Mwandishi hakuwa anazungumza hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tulisema ya kwamba ili kuelewa kitu lazima tuteremke au tuzingatie muktadha wa kitu au muktadha wa andiko, context, mtiririko, flow ya mwandishi ili tumuelewe alikuwa anasema nini. Haleluya. Unajua wakati mwingine hata wewe mwenyewe huwezi ukapenda mtu wa kunukuu nje ya muktadha. Tumsifu Yesu Kristo. Hata inapokuja katika masuala yote tu lazima tuzingatie muktadha. Kwa mfano, umepata watu wametofautiana, wamekosana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika kule kutofautiana kukakuwa na watu wamekuwa wametengana. Sasa unapata hawayuko pamoja, yani hawalandani tena. Walikuwa labda ni marafiki, lakini kuna ule kutengana, kukosana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama kutakuwa na ile haja ya kuwaunganisha, lazima uelewe, yani lazima uelewe muktadha, mtiririko, nini kilitokea mpaka haswa wamefika mahali ambapo wamefika, wakafanya nini? Wakakosana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukaishia tu kuchukua point ya wao kukosana, utamchukua mwingine mwenye makosa na utachukua mwingine mwenye si makosa, ambapo labda ungechunguza kuanzia nyuma ungepata huyo ambaye unamlaumu yeye ndio mwenye hana hatia, lakini huyo mwingine ambaye umemweka huru yeye ndiye mwenye hatia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tuzingatie muktadha katika mambo yote, haswa unaposoma maandiko lazima usome mwandishi alikuwa anazungumza nini kuanzia juu. Kwa hiyo unateremka naye pole pole ili uende na flow yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kile ambacho anakisema unakitilia maanani, unateremka nacho, unaenda nacho moja kwa moja mpaka pale ambapo unaona utata huko. Haleluya. Kwa hiyo unapofika katika utata inakuwa rahisi wewe kuchambua na kujua nini maanake. Maanake alikuwa anazungumza nini. Tumsifu Yesu Kristo. Maana huwezi kuwa mtu anafafanua fisi kwa mfano, alafu akafika mahali ukachukua kipengele ambacho anazungumzia kuhusu madoadoa ya fisi, labda akaulinganisha na mnyama mwingine kama chui. Kwa hiyo ukachukua kile kipengele ambacho amemlinganisha na chui, ukasema ya kwamba hadithi mzima ilikuwa inazungumzia chui. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Ukimsoma alikuwa anafafanua nini? Fisi. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia kuhusu fisi. Kwa hiyo hata pale ambapo umekuja ukamnukuu, lazima uelewe ilikuwa katika muktadha wa nini? Wa fisi. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa anazungumza na kuongelelea kuhusu fisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo pia katika maandiko lazima tuelewe msomaji mzuri ama hiyo kuna watu wanashangaza nikikupatia kitabu kama yani kupatia kitabu ukisome unaanzia wapi? Unaanzia mwanzo, si ndivyo? Mwanzo wa ukurasa wa kile kitabu, si ndivyo?
Lakini sasa kuna watu ambao wanaenda katikati. Mtu unampatia kitabu anaanza kusoma page 87. Yaani ameruka page 1 mpaka 86, amekuja ameanzia kusoma page 87. Sasa nikuulize, yani ukienda kwa hiyo mtu unategemea atakuelezea ile hadithi kulingana na venye ilikuwa, yani kulingana na mwandishi alivyolenga? Hapana, si ndivyo? Kwa sababu ameanzia katikati. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukianzia juu, ukianzia na flow yake inakuwa rahisi kufanya nini? Kumshikanisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika muktadha, ili tumuelewe alikuwa anazungumzia kuhusu nini, tutasoma Petro wa pili 1. O Petro wa pili 2:1. Second Peter chapter 2 verse 1. Tumsifu Yesu Kristo.
Petro wa pili 2:1. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu ushushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
Wow, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukisoma chapter 1 anaelezea kuhusu muamini, anafafanua, yani anaelezea tu kuhusu muamini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya kuongelelea kuhusu waamini, akiwaambia kwamba anawakumbusha kuna mambo ambayo anawaambia watembee kwayo huko nyuma, Kwa hiyo baada ya wao kuwaelezea na yani alikuwa akijaribu kuwakumbusha mambo fulani kwa msisitizo wake, anakuja anawaambia lakini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa nini anawakumbusha? Anawakumbusha kwa sababu chapter 2 anakuja kuelezea kwamba lakini kuliondokea manabii wa nini? Wa uongo. Sasa lakini kuliondokea manabii wa uongo. Kwa hiyo ukiteremka na hii flow, ukiteremka tu kwa wakati wako, tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya muda sitasoma sana, lakini ukiteremka kwa flow yako ameshatuelezea hapo anaongelea kuhusu nini. Aliteremka na hii chapter mzima, chapter 2 yote alikuwa anazungumzia kuhusu walimu hao wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ukifika mahali ukifika mahali huku mstari wa ngapi? Hebu soma mstari wa 13.
Mstari wa 13. Wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa. Wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi.
Hao bado ni wale manabii wa uongo wanawaongelea. Mstari wa 14.
Wenye macho ya njaa ya uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuandaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoeshwa kutamani, wanaowalaana,
Anasema wana walaana. Anasema wanaadaa nini? Roho zisizo imara. Tumsifu Yesu Kristo. Manake kama muamini lazima ukuwe imara, na unakuwa imara kwa nini? Kwa mafundisho. Lazima utafute nini? Maarifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mstari wa 15.
wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakiifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu.
Ya. Manabii wa uongo hao. Ya, mstari wa 16.
Lakini alikaribiwa kwa uhalifu wake mwenyewe.
Ya.
Punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuzuia wazimu wa nabii yule.
Ya.
Hawa ni visima visivyo na maji,
Wanaitwa visima visivyokuwa na nini? Na maji, ya.
na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambayo weusi wa giza ni akiba waliowekewa.
Ya. Weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Mstari wa 18.
Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi, kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, waandaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu,
Aha. Mstari wa 19.
wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
Ya.
Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule.
As.
Alafu anakuja anaunganisha na mstari wa 20, anasema vipi mstari wa 20?
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Wow, tumsifu Yesu Kristo. Nadhani tumeona hiyo flow. Anazungumza kuhusu nani? Manabii wa uongo. Kwa hiyo tumeteremka, tumeona ya kwamba msisitizo wake kwa wapi? Kwa manabii wa nini? Wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema, yani alikuwa anawaelezea kuhusu manabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mahali ambapo kuna uchanganyifu, nataka tutachambua hayo maneno ili tuyaone yanakaa vipi. Haleluya. Maana mtu anauliza wameyakimbia, alafu unasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu hawezi akafanya nini? Hawezi akapoteza kile ambacho Mungu amefanya nini? Amempea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema wakisha kuyakimbia, maana yake wameyakimbia nini? Uchafu wa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata tuone hii kuyakimbia anafafanua vipi? Haleluya. Kwa hiyo anasema, nilikuwa nasema neno ambalo linahitaji umakini. Hiyo jina kuyakimbia. Haleluya. Ukisoma King James Version anasema ametumia jina escaped. Aha, escaped. Ni kama utafika hapo, ukifika mbele tumsome, anatumia jina escaped. Escaped.
2 Peter chapter 2 verse 20.
Yeah.
For if after they have escaped the defilement of the world through the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled in them and overcome, the last state has become worse for them than the first.
Wow. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo hiyo jina kuyakimbia ndio jina ametumia hapo, escaped. Kwa hiyo anasema if they have escaped. Anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia. Kwa hiyo ukienda limetokana na neno la asili la Kigiriki apophugo, apophugo, A P O P H, A P O P H E U G na O, apophugo, A P O P H E U G O, apophugo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo limetumika katika Second Peter peke yake, katika Biblia mzima limetumika Second Peter peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Na mahali pote ambapo limetumika, limetumika kama, yani limetumika kwa lugha ya mfano hivi, yani kwa lugha ya picha. Haleluya. Haimaanishi kukimbia literally. Yani kukimbia, umesikia kukimbia, kukimbia hivi. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili kumuelewa lazima tufanye nini? Tuzingatie tena muktadha wa kile ambacho anakizungumzia mahali pale. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo limetumika mara ya kwanza katika waraka wa pili wa Petro. Chapter 1 verse 4. Second Peter 1:4.
1:4.
Aha.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Hilo jina mkiokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo jina mkiokolewa. Acha nisome katika hii nini. Aha. Katika King James anasema hivi, verse 4, whereby are given with us exceeding great and precious promises, that by this ye might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Hallelujah. Jina escaped. King James ametumia jina gani? Escaped. Hapa ametumia jina mkiokolewa. Hallelujah. Kwa hiyo ni jina tofauti, lakini kutokana na asili yake ni jina moja. Hallelujah. Kwa hiyo ili tuelewe wametoroka vipi, lazima tuzingatie anazungumza, anafafanua wameokolewa kivipi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani.
Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa asili, si tabia. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo tafsiri imetoka nje kidogo. Ndio maana King James anasema that ye may be partakers of the divine nature. Hallelujah. Asili ya uungu. Asili ya uungu, si tabia, asili ya uungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Kwa hiyo tunaokolewaje? Tumefanywa kuwa washirika wa nini? Wa tabia ya uungu. Mkiokolewa, maanake ushirika, kufanywa kuwa mshirika wa tabia ya uungu ndio kule kuokolewa. Haleluya. Kwa hiyo tumefanywa kuwa ushirika wa tabia nini? Ya uungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hilo jina mmeokolewa linamaanisha ya kwamba sisi si sehemu ya uharibifu uliomo duniani, ambapo chanzo chake ni nini? Ni tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema tena, narudia tena huo mstari. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa warithi wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Kwa hiyo tunaokolewaje na uharibifu ulioko duniani? Kwa kufanywa kuwa washirika wa ile nini? Asili, si tabia, asili ya Mungu. Yaani ile asili ya Mungu imetiwa ndani yetu, na kwa sababu imetiwa ndani yetu tumefanywa kuwa nini? Yaani tumeokolewa kutokana na uharibifu ulioko duniani. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tunaenda sambamba. Maana tumeokolewa kwa kufanya nini? Kwa kufanywa kuwa washirika wa tabia nini? Ya uungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mstari wa 18 jina lile lile limetumika tena. Waraka wa pili wa Petro 2:18. 2 Peter chapter 2 verse 18. The same one.
Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwaandaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaonenda katika udanganyifu.
Hilo jina kuwakimbia. Hilo jina kuwakimbia. Tumsifu Yesu Kristo. King James anasema hivi, for when they speak great swelling words of vanity, they allure through the lust of the flesh, through much wantonness, those that were clean escaped from them who live in error. Hallelujah. Kwa hiyo escape. Tumsifu Yesu Kristo. Hallelujah. Ametumia jina hilo hilo tena, escape. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuelewe kwamba jina moja linaweza tumika mara kadhaa katika maandiko kwa yani kumaanisha mambo tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Jina moja katika maandiko, si wakati wote utapata jina moja litatumika kufafanua kitu kimoja katika Bible. Nitaonyesha mfano mmoja hapo mbele tukielekea. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hapa pia tuzingatie haya, ni jina moja lakini lina matumizi tofauti. Anasema hapa limetukia kwa wale waliofaulu kutokea. Hapa limetumika kwa wale waliofaulu kutoka miongoni mwao ambao wapo katika udanganyifu. Haleluya. Manake wamefaulu kufanya nini? Kutoka miongoni mwao. Manake wameyakimbia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Manake iko hivi, hao watu wanafanya nini? Wanafundisha mafundisho ya nini? Ya uongo. Haleluya. Anamwandisha anaita ni kwamba ni mafundisho yale ya Balaamu. Mafundisho ambayo ndani yake yana tamaa zao. Wanatafuta kujifaidisha, wanatafuta kujinufaisha. Haleluya. Maana anapozungumzia kuhusu Balaamu, elewa na Balaamu alikuwa anafanya kile alichokuwa akikifanya kwa ajili ya kunufaika. Haleluya. Angelipwa fedha, angelipwa mambo ya mwilini tu. Kwa hiyo alikuwa anafanya kwa ajili ya faida yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema watu wanafundisha haya mambo kwa ajili ya faida yao, kwa ajili ya kujinufaisha. Haleluya. Hasa ikatokea miongoni mwao watu ambao wamewakimbia, yani sijui I think umekutana na watu, anakaa katika kongamano, lakini hili kongamano kutokana na vile ambavyo anaongea, anasema Hata kama mimi sijui Bible, sidhani kama hichi anachokisema ndicho. Haleluya. Manake anaamua kukimbia kutokana na ile hali. Haleluya. Lakini unapata hao watu waneno wanawafuatilia tena, wanawatia katika ile kongwa lao la kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Elewa, hao watu wanakuwa na ushawishi, wanakuwa na ushawishi mkubwa, especially kama mtu ni mtumishi, mchungaji tu ambaye ako na mahali pake anachunga watu, kumshawishi ili aje aigeukie kweli ya Kristo inakuwa tabu. Haleluya. Kwa sababu gani? Ana ushawishi wa kwake. In fact, usipokuwa makini anaweza akakushawishi wewe pia. Ukienda tu kimalenge malenge pasipo, usipojua kwa kina kile ambacho unaenda kumwelezea, unapata anakushawishi na wewe pia. Kwa sababu gani? Umekosa kina, yani umekosa undani kwa ajili ya kile ambacho unafanya nini, unaenda kumwelezea. Kwa hiyo unapata anaweza akakushawishi pia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hawa watu Paulo akiandikia watakatifu anawahadharisha, anawahadharisha sana kwa ajili ya hao watu wao waangalifu. Haleluya. Kwa maneno yao ya ushawishi anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Haleluya. Hapo juu alisema ya kwamba huyu mtu kwa maneno yake ya kuwashawishi. Manake huyu mtu usipokuwa makini anaweza akakushawishi. Haleluya. Ndio maana anaandikia Waefeso ya kwamba mfike mahali mkue ili msibebwe na kile upepo wa elimu. Haleluya. Ya kwamba upepo huu wa elimu ukipiga unakubeba. Haleluya. Yaani ufike mahali ukue na kina katika kumjua sana mwana wa Mungu, katika kumfahamu sana Kristo, ugrow, usimame mahali pale. Haleluya. Katika kulipokea neno la neema liwezalo kukujenga, liwezalo kukukuza, liwezalo kukufanya kuwa thabiti. Haleluya. Kwa hiyo unakulia katika hili neno, unapata uimara wako, yaani unakuwa na kina kwa kile ambacho unakisema. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kulikuwa na watu kama yaani wanawakwepa, wanayakimbia yale mafundisho yao, lakini wanawafuatilia, wanaenda kuwatia tena katika utumwa. Haleluya. Kwa hiyo hapa wametumika katika namna ya kufanya nini? Kukwepa mafundisho yao. Haleluya. Wale waliokuwa miongoni mwenu kisha wakayakimbia. Anasema wakafanya nini? Walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu. Haleluya. Kwa kutambua udanganyifu wenu, kwa kutambua ya kwamba maneno yenu ni ya hila. Kwa hiyo wakaamua kuwakimbia. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo jina tena limetumika tena mstari wa 20 ambapo tulianza kusomea. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia. Anasema kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Wow. Sasa naomba tuzingatie, naomba tuwe na umakini sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa anaposema wameyakimbia, anasema wameokoka. Nataka tujiulize swali kabla ya kuingia pale. Anasema wameokoka. Maana tuweke question mark ili tujue anasema kwa kuyakimbia wameokoka. Haleluya. Kwa hiyo hapa mbele ametumia jina kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua, kwa kumjua. Hilo jina kumjua ni jina epignosis. Epignosis maana yake ni correct and precise knowledge. Haleluya. Yaani maarifa yaliyo sijui nitumie jina gani. Yaani correct. Correct ni maarifa sahihi au precise. Yaani maarifa kamili. Sijui kama tunapata kamili. Yaani correct and precise knowledge. Maarifa sahihi na maarifa kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu pia hilo jina ni recognition. Recognition, utambuzi, kuelewa, kujua, recognition. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hilo jina kumjua ni jina recognition au correct and precise knowledge. Hallelujah. Maarifa ya kina, maarifa yaliyo sahihi. Tumsifu Yesu Kristo.
Alafu tuelewa kwamba wakati wote hili jina limetumika, halikutumika kwa ajili ya waamini. Haleluya. Utanielewa tu. Alafu angalia limetumika katika Romans 3:20. Ika naweza somewa Romans 3:20. Romans, Warumi 3:20.
Warumi 3:20. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua tendo ya sheria, Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Kutambua, haleluya. Kutambua, hilo jina kutambua ndio lile jina epignosis, haleluya. Ndio lile jina recognition, precise and correct knowledge, haleluya. Kwa hiyo ni utambuzi. Elewa kwamba si wote ambao waliamini walitambua sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Wana wa Israeli wengi, maandiko inashuhudia hawakuamini, lakini walikuwa na maarifa ya kina kuhusu sheria, walijua sheria kinaga ubaga. Haleluya. Kwa hiyo imetumika hapo katika ufahamu wa nini? Wa sheria. Haleluya. Yaani imetumika katika kufahamu sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa anaposema hivi, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa. Kwa hiyo hiyo jina kama wakimjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo inamaanisha nini? Walikuwa wamehubiriwa Injili. Walikuwa wamehubiriwa Injili. Kwa hiyo katika maana Injili ni nini? Injili inamfunua Kristo. Haleluya. Injili inamweka Kristo wazi. Injili ndio Injili hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusome hapa tuone Injili. Paulo anazungumza Injili, Wakorintho wa kwanza 15. Mtaanzia 1. Anasema, basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyohubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Injili gani hiyo? Mstari wa 2. Na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Mstari wa 3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu kama yanenavyo maandiko. Gospel, haleluya. Hii ndio injili ambayo Paulo anasema niliwahubiria, niliwatangazia, haleluya, ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu kama yanenavyo maandiko. Mstari wa 4 anasema na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo nini? Maandiko. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo maanake kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, maanake walikuwa wamefanya nini? Walikuwa wamehubiriwa Injili kuhusu kifo cha Kristo, kuhusu kuzikwa kwa Kristo, kuhusu ufufuo wa Kristo na kuketishwa kwa Kristo. Haleluya. Walikuwa wamefundishwa. Baada ya kufundishwa wakafanya nini? Wakajua. Tumsifu Yesu Kristo. Wakajua, maanake wakaelewa, wakakuwa na precise and correct knowledge. Haleluya. Wakakuwa na maarifa sahihi na maarifa yaliyo kamili. Haleluya. Kuhusu nini? Kuhusu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuijua kweli sio kuiamini kweli. Sijui kama unanipata. Kuiamini, yani kuijua kweli sio kuiamini kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Maana anasema walifanya nini? Walijua. Hasemi waliamini. Walijua. Tumsifu Yesu Kristo. Kujua kweli sio kufanya nini? Sio kuamini kweli. Unaweza ukajua kweli lakini usifanye nini? Usiamini kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ule mstari wa kwanza alisema hivi, hiyo waraka wa pili wa Petro 2:1. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwa walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi. Uzushi. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua huwezi ukaleta uzushi kwa kile kitu ambacho ukijui. Ama unazusha nini? Hauwezi ukazusha tu nothing. Lazima kuna kitu unafanya nini? Unazusha. Lazima kuna kitu unazusha. Kwa hiyo wanaingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza.
Wakimkana, sikia, wakimkana. Unakana nini hicho? Kile ambacho unafanya nini? Unakijua. Haleluya. Kile ambacho unakifahamu. Wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiofanya nini? Usiokawia. Haleluya. Kwa hiyo pia hapa ukiangalia uamuzi wa kwenda jehanamu, Mungu hapeleki mtu jehanamu. Haleluya. Maanake unaifanya nini? Unajiletea uharibifu usiofanya nini? Usiokawia. Tumsifu Yesu Kristo. Wow, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema ule mstari wa 20, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia. Kumbuke bado tuko hapo, tunataka tujue kama alisema wameokoka, haleluya, au wanayakimbia vipi. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kujua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ya kwanza.